Tutafanya basi, tumesema tutakuwa mshongoleni mkesha wa sikukuu, si ndivyo? Sasa tukue mshongoleni. Haya, tunaweza tukafanya siku hiyo na tukafanya ibada nyingi sana tutafanya siku hiyo na huo usiku. Kwa sasa nataka tusaidie wagonjwa, wagonjwa. Haleluya! Nataka tuombee sasa wagonjwa, nataka tuombee sasa wagonjwa. Kila aliye na shida ya mguu ama miguu, nyosha mkono. Shida ya miguu, tuanze na hao wenye shida za miguu. Songeni hapa mbele, tuanze na hawa kwanza, wenye matatizo za miguu, shida za miguu. Kama ni shida ya mguu, usikuje kama huna mguu wala matatizo ya miguu, maana maguru ndo gandigo nenda kakatafute chakurya kala kagahenda kazi vindakalazi. Bwana asifiwe sana. Kuna mala huvoyere maguru, mwacha aketi tu, mwache tu akiwa ameketi. Wale wenye shida za miguu, haleluya, wenye matatizo ya miguu, tafadhalini, wale wenye kala hauna shida ya mguu, rudi kule nyuma tu. Haleluya. Nataka wale wenye shida za miguu peke yao. Haleluya, wenye shida za miguu peke yao kwanza, na nitakuombea tu, utapona hapa hapa, hakuna siku ingine utapona, ni hapa hapa tu. Haleluya. Yule hawezi kabisa, basi sawa, atapewa kiti kama huyu mama hapa atapewa kiti. Huyu mama pia hawezi kabisa, nasema hawezi. Haya, wenye shida ya miguu, miguu inauma, na miguu ndio inapeleka uende utafute riziki. Sasa ikiwa inauma itaenda namna gani? Bwana asifiwe sana. Haya, wale wako pale nyuma, nyosheni mikono hawa. Kama uko na shida mguu usinyoshe, nataka wale hawana nyoshe hapa. Wewe yako inyoshe juu, hawa wanyoshe wakikuelekea wewe. Sawa. Haya, lazima tuende na kanuni na sheria, maana tunataka tupone. Haleluya! Mimi nataka mpone hapa hapa tu, yaani hapa hapa upone hapa hapa. Haleluya! Kwa sababu wewe ambaye umetoka kule mbali ukakuja crusade, kumaanisha ukuje upone. Nataka upone hapa hapa na sio siku nyingine. Haleluya! Sasa nataka wale wako kule nyuma, wewe ambaye uko hapo pia ushike huyo mkono jirani yako, huyo jirani mshike mkono. Sasa nataka umwombee, nataka umwombee wale wako kule nyuma, wanyoshe mkono, anza kuwaombea sasa. Nataka tuanze na hawa wenye miguu, hawa wenye shida za miguu, hawa wenye matatizo ya miguu sasa. Nyosha tu wale wako kule, nyosha tu ukiwaombea hao, alafu nyinyi mshikane mikono, kila mtu mwombee yule mwenzako sasa, mwombee wewe, nawe mwombee huyu, wewe nawe mwombee huyu, mwambie Baba mponye huyu shida ya miguu. Tunaomba hapa hapa tu leo, tutoke hapa hapa tukiwa wazima sote, kwa sababu umeacha kazi zako kwa sababu ya mkutano huu. Yesu alimponya Lazaro akasema, najua siku zote wanisikia, lakini kwa sababu ya huu mkutano wajue wewe una uwezo Mungu. Mfufue Lazaro. Lazaro akafufuliwa. Sasa wewe umetoka mbali kwa sababu ya mkutano, basi upate kupona shida ya mguu kwa jina la Yesu. Ninatangaza uzima sasa, natangaza uzima, natangaza uzima kwako, natangaza uzima, natangaza uzima katika jina la Yesu. Nataka tu utamke neno, tamka neno tu kwa ajili ya huyo jirani yako, tamka neno, Mtamkie neno tu sasa, mtamkie neno, mtamkie neno, tamkie neno sasa, tamkie neno kwa jina la Yesu Kristo, mtamkie neno sasa. Wewe jirani yako, tamka neno, tamka neno kwake, tamka neno sasa kwake kwa jina la Yesu Kristo, mtamkie neno, mtamkie neno sasa. Wewe jirani ambaye hawezi, mtamkie neno tu, neno lililo zuri. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba mama huyu shida ya miguu yake apate kupona kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba mama huyu upate kumponya hii matatizo aliyo nayo kuanzia sasa. Nguvu za giza zikapate kushindwa, mwili wake upate nguvu vizuri, apate kupona, apate kuwa mzima kuanzia leo. Wamama hawa nimewafungua, matatizo ya miguu imeisha, sasa wapate nguvu vizuri, wapate nguvu kwa miguu yao, kwa mikono yao na kila mahali, waweze kutembea vizuri kwa jina la Yesu. Amen.
Wewe ni daktari wetu Bwana, nenda ukaponye Jehova, nenda ukaondoe hiyo matatizo ya miguu. Yesu Kristo Bwana, ukaweze kuonekana wewe mfalme, maana wewe unaweza Bwana, na hakuna aliye kama wewe. Tunakutukuza, tunakuabudu Yesu wangu, hakuna kama wewe. Yesu wangu unaweza Bwana, hakuna linalokushinda Masia.
Simama tu. Jipe nguvu mama.
Nenda Bwana ukatende miujiza Bwana, mahali hapa isiwe bure Bwana.
Anza.
Baba, tenda jambo juu ya maisha yetu Baba, tenda jambo ndani ya maisha yangu Bwana, shuka na ukapate kushuka Bwana, uondoe kila matatizo Bwana inayonisumbua mfalme.
Njoo tu. Njoo. Njoo mama, jipe imani, kuwa na imani. Njoo. Njoo tu. Njoo tu. Njoo mama. Njoo tu.
Yesu wangu nauleta kwako Bwana, Bwana ukapate kuponya.
Tembea. Tembea tu uje. Father, in the name of Jesus.
Mungu wa majeshi ponya Bwana, Mungu wa mbinguni ponya Jehova. Angalia Mungu wa mbinguni, tukiwa tumeshikana mikono kama huyu Bwana, namuweka miguuni mwako Bwana.
Tembee. In Jesus' mighty name. Amen. Ah, mama njoo. Njoo tu, njoo.
Yesu ukaondoe Bwana, ukaondoe matatizo ya mguu uliomtatiza Bwana wangu Yesu.
Njoo sasa, tembea tu ukuje,
Wewe ndiye daktari wangu, wewe ndiye kiongozi. Nenda Bwana ukaponye Baba, kaponye ukapate kupatia
tembea tu, tembea tu ukuje. Njoo hapa mama, na wewe sio nawe unaweza tembea
ninakuinua Jehova
ama huwezi? Wewe unaweza wewe. Tembea sasa, tembeeni sasa, tembeeni sasa. Utamsaidia pande hapa ndio tuone vile anatembea. Ukitembea hapa kwa hii madhabahu, basi hiyo shida imeisha. Alikuwa hawezi tembea, anatembea. Utatembea mwenyewe, utatembea mwenyewe, utatembea. Ambia wenzako utatembea. Yule amekuja akishikiliwa atatoka akiwa anatembea. Wewe utatembea. Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri. Msaidie sasa hapa apande hapa juu polepole,
Tunahitaji Baba wa mbinguni ututendee Bwana.
mpelekee tu. Hebu nataka tufanye hivi.
Bwana wa mabwana, kwa sababu wewe
Mwache sasa. Rudi hivi mama, rudi hivi. Hebu rudini nyuma kidogo hivi. Rudi, rudi hivi sasa mama, rudi hivi, rudi tena tu. Father, in the name of Jesus, natangaza uzima kwa mwanamke huyu. Alikuwa hawezi kutembea, atembee bila fimbo kwa jina la Yesu. Uzee huwa si ugonjwa, ni umri ambao umefika, na kila mtu anapitia uzee. Asante kwa kumpa mama huyu uzee mwema. Sasa naomba apone, atembee vizuri, afanye kazi zake. Tembea sasa mama, uko huru, uko mzima sasa, umekwisha kupona. Sasa sasa itakuwa asubuhi, wewe jipatie mazoezi, hiyo fimbo sasa, hiyo achana nayo, umepona sasa, uko huru kwa jina la Yesu. Haya, msukumie kiti kule nyuma, aketi sasa, apumzike, hiyo imeisha. Mlete huyo, mlete sasa huyo, mshike, mlete, msaidie, msaidie, msaidie huyo mwanaume, mlete hapa, mlete hapa, pandishe hapa juu, pandishe hapa juu sasa, mlete kwa jina la Yesu. Mama, enda sasa uketi, enda sasa uketi, enda sasa uketi. Haya, haya, mpandishe huyu baba hapa, mpandishe hapa mama. Huyu mama mnaweza mpandisha hapa, kwani nikamwambia kwa hii madhabahu kabla niivunje hapa. Anaweza panda? Mnaweza mpandisha? Mpandisheni hapa tumwambie kwa hii madhabahu kabla tuvunje hapa. Mama, Haya, msimama, msimamishe vizuri, msimamishe. Mama simama, simama sasa. Haya, tembea kidogo, nataka nikubariki hapa kwa hii madhabahu. Tembea sasa, njoo, njoo sasa, njoo kabisa, njoo, njoo mama, njoo sasa, njoo. Haya, ngoja kidogo, simama hapo hapo kidogo, alafu nitakuita baba, usijali. Alafu nyuma simama, mtu asije akianguka amzuie. Pigia Yesu makofi mazuri basi kwa haya anayoyatenda yakiwa ni mazuri. Mama sasa kuja, umepona kabisa. Hakuna mtu aliyekuja hapa hawezi tembea, atatoka hivyo, atatoka akiwa ametembea kwa jina la Yesu Kristo. Haya, njoo hivi mama, shuka na huku sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Vile vile umeinuliwa, ndivyo sasa umeinuliwa kutoka kwa ugonjwa huu, na sasa uko huru kwa jina la Yesu Kristo. You are free now, you are free, you are free. Utatembea tu siku mbili tatu, utakuwa unakuja mbio mpaka hapa Jeshi ukinunua vitu mwenyewe, sukari mwenyewe. Msaidieni sasa hapo, wanaume wamsaidia sasa ashuke hapo. Ni vile sasa ni mbao. Huyu mwanaume pia apandishe juu sasa, huyu baba sasa apandishe juu. Ako na vita mingi sana. Hii fimbo sasa utaiacha hapa. Hii sasa msitembee nayo tena, usitembelee fimbo kuanzia leo. Wewe fimbo hauna kazi tena, tembea mzima kwa jina la Yesu.
Haya, nenda ukakae sasa.
Amen. Father, in the mighty name of Jesus,
Kwenda hiyo imepona mama.
I speak healing.
Haya.
Umponye mwanaume huyu kila maroho ya giza, maroho ya wenda wazimu, maroho ya uchawi na uganga. I kick you out in the mighty name of Jesus. Bwana umuponye kuanzia leo. Watu wanaowaona wakimwongelesha, majini ambao mnamwongelesha, kuanzia leo hamtamwongelesha tena. Giza limeondoka, mwanaume huyu ni mzima in Jesus mighty name. Amen. Sasa simama sasa, babu, you are free sasa. Kuna watu huwa wanamuongelesha wanasema watamuua kila wakati, anaona watu anasema ndio hao wanamtaka kuniua, lakini alikuwa huyu jamaa alikuwa dereva kule Mombasa, wachawi wakamroga mpaka wakampeleka akawa boy shamba. Sasa kutoka dereva mpaka uwe boy shamba, hiyo ni uchawi. Roho ushinde. In the name of Jesus, nimemtangazia mwanaume huyu apate kupona. Nataka unyoshe mikono huku mbele, tumwombee sasa. Mrejeshee nyota yake, mwambie Baba, mrejeshee nyota yake katika jina la Yesu Kristo. Pokea nyota yako ufunguliwe, pokea nyota. Ukitoka hapo upigiwe simu kwa jina la Yesu Kristo, uingie kwenye kazi yako in the mighty name of Jesus. Waliochukua nafasi yako tunawafukuza huko, sasa ingia kwa nafasi yako in the name of Jesus Christ. Amen. Haya baba, in Jesus mighty name, umepona kabisa kwa jina la Yesu. Amen. Mwache atulie hapo, mwache aketi tu hapo atulie kwa jina la Yesu. Wale wengine walikuwa hawezi tembea, nikawa gari. Mama, haya sasa keti siku mbili tatu tu, mama utakuja jeshi mwenyewe, ukikuja ukichukua sukari. Haleluya. Siku mbili tatu utakuja mwenyewe hapa jeshi ukinunua sukari. Wenye maduka hilo neno liandikeni mahali. Haleluya. Utaona huyu mwanamke akitembea hapa jeshi. Bwana asifiwe sana. Sasa ndio ujue Mungu ana uwezo. Huyu Mungu si wa kuchezea, ana uwezo. Ana uwezo wa kuweka hai na ana uwezo wa kuua. Haleluya. Utumia si utai ni jambo la kwanza. Utumia si ukongo. Utumia ni umuri ambao utafika. Bwana asifiwe sana. Namba jizinyota kwako iking'ala, unaonekana kila hatu. Mwingine wahala sura yake hakamasi kuonekana hoho. Bwana asifiwe sana. Lakini unaonekana, unaonekana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mimi nakwambia ule ukweli. Amen. Kama hautanidharau, Nimekwambia kuna watu walipitia mikono. Hivi sasa wanakula pesa nyingi, wengine ni county commander, wale watu wengine hata wako nchi za nje. Ukitaka fuate pale, nitakwambia one by one, nitakwambia mtu fulani unamjua na unamjua, huyo yuko hivi na hivi, yaani muulize alipitia kwa Emmanuel. Yule pastor Mchongoleni alipitia. Mtu fulani unamjua, mfuate, ende muulize hivi na hivi. Bwana asifiwe sana. Lakini nyota yake halweki hapa maji ndio vikara ikakala kuonekana, unaonekana si chochote. Haleluya. Mimi nasema hii jeshi itatokelezea kiongozi hapa. Haleluya. Nimesichemeleza kimanya, lakini haha ndambola kiongozi. Ukiamini utakuja kunikumbuka siku moja, utakuwa unakula pesa zako mzuri, utakuja kunikumbukira mbebesha yo pastor wanisaidia. Biblia inaambia unabarikiwa uwe hamngana nao. Haleluya. Kwa hivyo uwe unafanikiwa uliye baraka mpaka anao nao. Amen. Mpaka anao osini. Kwa hivyo wekala kuna masikini mbokumbukiro anao osi kumana na masikini. Haleluya. Wangapi walikuwa kuna shida ya miguu hapa? Nataka sasa ufanye hivi, kama ulikuwa huwezi fanya, fanya hivi. Kwa jina la Yesu natangaza wepesi wa hiyo miguu in Jesus mighty name. Unasikiaje sasa hiyo miguu? Eh? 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 Umefunguka? Ha. Kama bado sema bado, ndio tuombe. Amen. Baba yetu uliye juu mbinguni, naombea Bwana familia hizi. Wanao hawa hawana, wako na shida ya miguu, wanateseka. Bwana kawaponye. Songa. Ponya shida hizi za miguu kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, Bwana waponye hawa. In the mighty name of Jesus. Roho ya Bwana kukamata. Come out. Come out. Come out. Inua mikono yako sasa. Come out. Kila roho ya giza. Come out. Come out. Watu wapone sasa. Giza liondoke kwa miguu yenu. Giza liondoke kwa miguu yenu. In the mighty name of Jesus. Come out. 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 Songa sasa. Songa tu mbele. Songa kabisa. In the name of Jesus. Upone shida ya miguu na uzima kuanzia leo. Shetani, out. Jesus mighty name. Upone kila hali uliyo nayo kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya giza iondoke maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nuru ya Bwana, pokeeni nuru. Sasa nikiweka mkono naweza toka sasa kwa jina la Yesu. Pokeeni nuru, nimeondoa giza kwa maisha yako. Come out. Pokea nuru ya Mungu. Pokea nuru ya Mungu in the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea nuru ya Mungu. Kila giza liondoke kuanzia sasa. Giza, come out. Giza, out. Out. In the name of Jesus. Songa tu. Sasa tukimalizana na watu wa miguu. Songeni sasa kama kuna shida ya mguu. Father, in the name of Jesus, natangaza uzima kwa wanaume hawa. Bwana ukapate kuwaponya. Shida ya mguu iishe kwa jina la Yesu Kristo. Huyu brother afanikiwe na apone kabisa shida ya mguu. Acheze mpaka nchi za nje. Nimembariki. Pokea nyota ya kung'ara, uonekane kila mahali kwenye kazi zako, uonekane kwa jina la Yesu Kristo. Shida ya mguu iishe kabisa. Total deliverance in Jesus mighty name. Amen. Songeni. Songeni tu. Kama tumemalizana hao, unaweza toka sasa. Ukiona umewekelewa mkono, unaweza toka sasa. Angalau pengine naye apate hii kwa jina la Yesu. Kuja tu. Shida ni miguu. Wale wenye shida mbalimbali sasa songeni na nyinyi. Oh.
Kwa jina la Yesu Kristo upone shida ya mguu kuanzia leo, upone kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka sasa niombee watu wale wako na matatizo ya matumbo.
Hai, shida ya miguu bado.
Tumbo ndilo huzaa.
Hii ya miguu bado.
Bado mguu
Bado.
ni miri. Ninasema ni miri. Wewe ni miguu yote. Tumbo. Wale wenye matatizo ya tumbo, saa hii tu ndio nataka niwasaidie sasa. Inueni mikono hata wale wako kule. Shida ya tumbo. Shida ya tumbo. Hebu lishike lile tumbo lako. Ukiondoa mkono utakuwa imeisha. Shika tumbo lako.
Shika tumbo lako.
Sema Bwana Yesu, kuanzia leo hili tumbo nalitangazia uzima kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Shetani mwongo, toka kwa tumbo langu. Toka kwa tumbo langu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Haya, anza kuangalia hiyo maumivu. Unaipata iko? Kama iko inue mkono ukuje. Lakini kama imepotea wewe rudi nyuma. Kama unasikia ishapotea wewe rudi. Kama bado songa hapo. Kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo matatizo ya tumbo out. Jesus mighty name. Bwana tunaombea mwanaume huyu apone shida ya tumbo kuanzia sasa. Shida ya tumbo out. Jesus name. Shida ya tumbo out. Jesus mighty name. Songa tu hapa. Shida ya tumbo out. Jesus name. Kila matatizo yote ya tumbo out. Jesus mighty name. Alafu nitabariki wana biashara tu. Wana biashara wa jeshi wote nitawabariki hata kama hawajafika hapa. Nitawabariki. Haleluya. Alafu mpendane nyote. Mpendane, tangu jana nisema mpendane nyote, huyu akiwa na kioski, huyu akiwa na duka, huyu akiwa na hoteli, mpendane nyote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini hakuna atakayetumia kahirizi ya kuja apokee wateja wako, hakuna.
Ngojeni kwanza.
Umenipata? Wewe ndio utashinda. Ushindi umeahidiwa. Shida ni
Tumbo, mguu. Upone basi.
shida ya miguu kwa jina la Yesu. Upone matatizo ya mguu kwa jina la Yesu. Upone shida ya mkono na mguu kwa jina la Yesu.
Ombewa lakini.
Upone matatizo ya mguu kwa jina la Yesu. Shida ya miguu ziishe, funguliwe na miguu yako iwe myepesi katika jina la Yesu Kristo. Upone shida zote za miguu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Matatizo zile mbalimbali sasa. Haleluya. Matatizo mengine sasa, shida zingine. Kuna wale ambao hawajaokoka pengine, songa tu hapa basi, hawatakuona sasa, hawatakuona. Njoo hapa sasa, kama hujaokoka, kuja kuokoka, songera hano, tumanda kuona vikara sahihi. Tumanda manya ni hana kuja hapa, songa tu hapa, songa. Hujaokoka, mpigie makofi basi. Mama, unataka uokoke? Utambola hiko mria chapo. Oh, ndo hano atuamulia chapo, ndo hano mama. Panda hano juu. Na maana bariki atuamulia chapo. Muria chapo.